Karibu kwenye jarida la wikendi, ni saa ya kuangazia swala kuu wiki hii. Kipindi kinatayarishwa kwa ushirikiano wa Citizen TV nchini Kenya, Azam TV nchini Tanzania na Sauti ya Amerika. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa makao makuu ya VOA Washington DC.
Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Hii leo tunarejea tena Sudan ambako mapigano yanaendelea kupamba moto huku dunia ni kama vile imejitenga na mzozo huo.
Na kutoka studio za Citizen TV nchini Kenya, mimi ni Jamila Mohamed. Kabla ya kuwatambulisha wageni wetu kwa mjadala wa leo, hii hapa ripoti iliyosomwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Sunday Shomari.
Kuanzia siku ya kwanza ya vita vya Sudan mwaka mmoja uliopita, mapigano kati ya vikosi vya wanajeshi wa Sudan na vikosi vya RSF yameharibu miji pacha ya Sudan ya mji mkuu wa Khartoum na mji mkubwa wa Omdurman. Mamilioni ya watu wamekimbia eneo hilo kwa sababu ya mapigano. Baadhi wamebaki hata hivyo, ama kwa sababu hawana njia ya kuondoka au katika kesi chache kwa sababu wamechagua kubaki na kusaidia. Mohamed Ahmed Abbas anajitolea katika mojawapo ya hospitali za mwisho zinazofanya kazi za Omdurman, amekataa kutoroka jiji hilo.
كلها قاعدة هنا في مدرمان.
Siwezi kuwaacha, hasa wanapotegemea msaada wangu. Hivyo ninabaki kuhakikisha kuwa watu waliojeruhiwa wanapata mahitaji muhimu kama vile chakula, malazi na huduma za afya. Kuondoka kungezidisha hali kuwa mbaya kwa wale walio na shida.
مع ناس برا السودان، مع ناس السودان.
Anasema hali ni mbaya katika hospitali hiyo ambayo haina vifaa vya matibabu na usalama na ipo katika mazingira hatarishi ya mashambulizi ya anga ya mara kwa mara na mapigano. Makundi ya misaada ya kibinadamu na waandishi wa habari wa kimataifa wamefanikiwa kuingia Khartoum na sehemu nyingine nyingi za Sudan ni jambo lisilowezekana, na kwa sababu hiyo ufahamu wa ulimwengu kuhusu matatizo ya nchi hiyo umepungua. Wachambuzi na wadiplomasia mara nyingi hutaja mzozo wa Sudan kama vita vilivyosahaulika duniani, licha ya watu wengi kama 16,000 wanaokadiriwa kufa kwa sababu ya vita na milioni 8.6 kulazimika kuihama makazi yao. Wachambuzi wanasema shinikizo kutoka jumuiya ya kimataifa linahitajika ili kuzileta pande zinazozozana kwenye meza ya mazungumzo, lakini hakuna anayeona kwa hilo linaweza kutokea hivi karibuni.
Sadly, I don't see this conflict as particularly ripe for any kind of resolution right now.
Cha kusikitisha, sioni mzozo huu kuwa tayari kwa suluhisho la aina yoyote hivi sasa.
Both sides think either that they can win or they have to win.
Pande zote mbili zinafikiri kwamba wanaweza kushinda au lazima washinde.
And as long as they continue to be sustained by external actors, providing them weapons and intelligence, then they're going to continue this fight.
Maadamu wanaendelea kusaidiwa na watendaji wa nje wanaowapa silaha na akili, basi wataendeleza mapambano haya.
Ripoti ya hivi karibuni ya kijasusi ya Marekani inasema kadiri vita vinavyosonga mbele, kuna uwezekano mkubwa wa Sudan kuwa chimbuko la magaidi. Mchambuzi mmoja aliyezungumza na VOA alitoa maoni yake.
You got young people, and they have all the fuel.
Una vijana na wana nguvu zote, wana hasira, wana mgawanyiko wa kikabila, halafu wana hadithi yao.
They have the anger, they have the ethnic division, and then they have whatever the narrative about there is a just war happening somewhere.
Kuna vita vya haki vinatokea mahala fulani.
Viongozi wa pande zote mbili zinazozozana hawakubaliki miongoni mwa Wasudani wengi, wala hakuna aliyewahi kuchaguliwa kidemokrasia. Hata hivyo, raia wa Sudan ndio wanaobeba mzigo mkubwa wa mapigano yanayoendelea. Abbas anasema Sudan inahitaji msaada kutoka nje na kuingilia kati.
دارين نكون شكل قضية بتاعت راي عام
Tunahitaji sana uungaji mkono wa kimataifa kushughulikia mzozo wa Sudan. Lazima uelewe kuhusu mateso na uharibifu unaoendelea.
عارفاه، فإحنا عاوزين كل الناس تعرف الحاصل في السودان.
Hata hivyo, baada ya mwaka mmoja wa mapigano nchini Sudan, inaonekana wazi kwamba hakuna msaada mkubwa unaokuja. Sunday Shomari, VOA, Washington DC.
Ni ripoti ya Sunday Shomari ambayo inaelezea hali ilivyo nchini Sudan, na kujua hili kwa undani zaidi tumewaalika wageni wetu ambao watatusaidia kulijadili. Abbas Mwalimu ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia, yupo katika studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Katika studio za Citizen TV yupo Kennedy Olela, naibu wa shughuli za shirika la kutoa msaada la MSF Sudan. Karibu wageni wetu, nianze na wewe Abbas Mwalimu. Wanaongoza mapigano ni watu waliowahi kushirikiana katika ulinzi wa utawala wa Sudan. Jenerali Abdel Fattah al-Burhan anayeongoza jeshi la Sudan na Mohamed Hamdan Dagalo, yani Hemedti, wote walifanya kazi chini ya Omar al-Bashir. Walimpindua Bashir mwaka 2019, wakaungana wakampindua utawala wa kiraia baada ya Bashir mwaka 2021. Sasa wanapigana na hakuna anayetaka kumpisha mwingine.
Mwaka mmoja baadaye, Abbas, hakuna wa kuwakalisha hawa wawili chini na kuwatuliza au kuambia mnayofanya ni makosa, yametosha, ama ulimwengu umewacha wapigane hadi waheshimiane na watulie wenyewe?
Si kwamba wameachwa wapigane. Kuna mambo mawili ambayo tunaweza tukaangalia kwenye mzozo huu. La kwanza, inawezekana ikawa ni sababu za kitaalam zaidi, kwa sababu kwenye migogoro hii kuna wakati fulani migogoro huwa inaweza ikaachwa mpaka ifikie hatua fulani ambayo inaweza ikawa rahisi kusuluhishika. Kwa hiyo inaweza ikawa jumuiya hizi za kikanda zinatazama pia kuona namna gani pande hizi ambazo kwa sababu katika mizozo huwa tunasema kuna hatua ile ambayo inaitwa mkwamo, kwa maana ya kwamba hizi pande zinaweza kufika kwenye hatua ya mkwamo, kila mmoja upande mmoja sasa ukaona kuna haja ya kukaa chini ya kusuluhisha. Kwa hivyo inawezekana ikawa ni hatua hiyo ambayo ya wataalamu wa masuala ya migogoro wanaiona kwamba haijafikia. Lakini jambo jingine inawezekana ikawa ni changamoto kwenye jumuiya za kikanda, pia kwenye jumuiya za kimataifa, hasa kwa nikiangalia jumuiya za kikanda, kwa sababu kwa mfano Umoja wa Africa tangu mwaka 2002 ulitengeneza namna ya usuluhishi wa migogoro katika Africa, ikiwemo kuwepo kwa majeshi ya utayari ambayo kumekuwa kuna changamoto katika uanzishaji wake, ikiwemo mojawapo changamoto ilikuwa ni changamoto ya kifedha, lakini pia kulikuwa kuna ile baraza la watu wenye busara ambayo limekuwa likitumika sana, na kifikiri hili lingeweza kusaidia kukutanisha pande hizi mbili katika mzozo huu wa Sudani kwa kutumia viongozi ambao wamekuwepo madarakani Africa ambao hawaonekani kuwa na upande wote katika mzozo huu, kwa sababu mizozo pia imekuwa na changamoto kwenye usuluhishi, ikionekana kama kuna upande mmoja kwa maana msuluhishi wa migogoro ana nasaba na upande wowote, imekuwa kuna changamoto. Lakini kubwa zaidi ni kwa Umoja wa Africa wenyewe kuonesha kwa maana ya kwamba changamoto katika kudhibiti mzozo huu, hasa kutokuwa na njia ambayo inaweza ikaleta suluhu ya kudumu hasa katika mzozo huu. Lakini tukiangalia kwa Umoja wa Mataifa kwa mfano, hasa kupitia Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, kwa mfano ukitazama mkataba ule wa Umoja wa Mataifa mwaka 1975 unaipa, ukisoma ibara 39 unaipa mamlaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchunguza hali ya mzozo inayotokea kokote duniani na kupendekeza hatua kuchukuliwa za kusuluhisha mzozo huo.
Niko hapa na Bwana Kennedy kutoka shirika la MSF. Amezungumzia matatizo yanayokumba wananchi walioko huko, zaidi ya milioni nafikiri 20 wanatatizika. Nyinyi kama shirika la kutoa msaada, je, unaweza kutupa taswira kamili ya jinsi hali ilivyo kwa wananchi hao wa Sudan mwaka mmoja baada ya mzozo kuanza?
Asante Jamila. Kwanza ningependa kusema kwamba sisi kama shirika la kutoa msaada Madaktari Wasio na Mpaka tunafanya kazi Sudan kabla na baada ya vita kuanza. Kulingana na takwimu ya United Nations, Umoja wa Mataifa, watu milioni 25 wazima pamoja na watoto milioni 14 wanahitaji msaada wa kibinadamu. So hali yenyewe ni ngumu kwa sababu watu wengi wameathiriwa na hii vita ya Sudan. Na sisi kama shirika tumejaribu kadri tuwezalo kutoa msaada ya kimatibabu, msaada wa kibinadamu, lakini halitoshi. Kama yule mwenzetu amezungumza, Sudan imesahauliwa. Ukiangalia vyombo ya kimataifa huwezi ukaona habari kuhusu Sudan, utaona Gaza, Syria, lakini Sudan imesahauliwa. Na kadri kubwa ya watu ambao wameathiriwa ni watoto wa mama na wazee na watu, kila mtu Sudan kusema kwa ujumla. Tunajaribu kutoa msaada wa kimatibabu lakini haitoshi kwa sababu kuna vizuizi mingi sana. Hatuwezi tukapata visa ya kuleta wataalam ambao wa kimatibabu kuingia Sudan kusaidia wafanyikazi wale ambao wako kwa mahospitali ambao tunasaidia. 70% hadi 80% ya mahospitali yote zimeharibiwa Sudan. Inamaanisha kama asilimia kama 25-30 ndio zinafanya kazi, lakini kuna hitaji mingi sana ya kimadawa, kutoa vifaa ya kufanya upasuaji haswa kwa watu ambao wameumia kutokana na vita. So ni swala gumu sana ambao sisi kama shirika tunajaribu, lakini hatuwezi. Tunaitisha, tunatoa wito kwa mashirika mengine ya kimataifa waje Sudan wasaidie kutoa huo msaada.
Asante sana Bwana Kennedy kutoka pale Citizen TV Kenya. Abbas, ulikuwa ukijaribu kuainisha kwamba Yawezekana hili jipu hili ambalo ndo Sudan lenye halijaiva kiasi cha kwamba ifike wakati sasa litumbuliwe liishe, lakini kwa maslahi yapi Umoja wa Mataifa, jumuiya za kikanda zione kwamba hebu ngoja tukae kimya tuwaangalie watakapoishia?
Nadhani kama nilivyosema awali kwamba katika usuluhishi wa migogoro wataalamu huwa wanapima na mgogoro una viashiria. Kwa hivyo kwanza nadhani kwa Umoja wa Africa ilipaswa hatua ziweze kuchukuliwa tangu mgogoro unaanza kuonyesha, kwa sababu wataalamu wa migogoro inawezekana wameenda kwenye hatua hii ya kutaka kuona kwamba pande zinakaa zenyewe zinahitaji zifike hatua ya kutaka kusuluhishwa, lakini mgogoro wote una viashiria. Kwa hiyo mgogoro huu ulikuwa unapaswa kuanza kusuluhishwa kwenye ile hatua tunaita early warning, viashiria vya awali, kwamba mnaona kabisa kwamba hizi pande zinaenda kuhasimiana, zinazohasimiana zinaingia kwenye vita. Kwa hivyo ilikuwa unapaswa kuingia kwenye hatua ile. Sasa inawezekana ni changamoto kwenye nimesema hapa, nimezungumzia zaidi Umoja wa Africa kwa sababu yenyewe ndio ilikuja na mpango kabisa wa kutatua mizozo ambayo inatokea Africa. Kwa hiyo inawezekana hili likawa ni jambo la kwanza, lakini inawezekana kwamba Umoja wa Africa wenyewe unakosa fedha za kuweza kwa sababu unajua kwa mfano kupeleka hizi vikosi vya amani huwa ni gharama kubwa sana. Ni gharama ambazo nadhani Africa yenyewe inahitaji kushirikiana na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo inaonekana kama Umoja wa Mataifa inaitazama Africa yenyewe ambayo mara nyingi imekuwa ikisema kwamba mizozo ya Africa iachiwe yenyewe. Sasa kwa bahati mbaya inaachiwa, lakini katika sura ambayo inashindwa kuwa na fedha ama nguvu za kifedha kuweza kusuluhisha. Kwa hiyo nafikiri kuna namna sasa kwa kuna haja ya hizi jumuiya za kikanda ama nchi ambazo zina kwa maana zina ukaribu zaidi na Sudani, kwa sababu kwa bahati mbaya mizozo hii inapotokea kwenye nchi moja huwa ina athari pia kwenye nchi nyingine. Kwa hivyo kuna haja ya nchi zilizokuwa karibu kuweza kuwakutanisha pande hizi ya simu, na nafikiri wakati fulani walikubali kuwakutanisha, lakini kwa bahati mbaya zaidi upande wa serikali ukasema wao hauko tayari. Kwa nafikiri sasa nguvu zielekezwe kwenye kuwaomba majeshi ya serikali kukubali kukaa chini na kufikia majadiliano pamoja na hatimaye kuleta suluhu, kwa sababu wanaokufa ni wananchi. Na kwa bahati mbaya zaidi ukitazama hawa watu walikuwa kwenye jeshi pamoja, kwa hiyo wanafahamu hawa waasi wanaifahamu udhaifu wa vikosi vya serikali na wanafahamu kwa maeneo yote ya mkakati ya nchi, kwa sababu mnapokuwa kwenye vita kuna maeneo ambayo ni ya kimkakati, kwa hiyo wanayajua. Tukumbuke hivi karibuni walishikilia kituo cha redio na hatimaye ambacho kimeweza kurejeshwa mikononi na serikali. Sasa wanajua ni maeneo gani waweze kuyakamata ili waidhibiti serikali. Kwa hiyo ninaona kwamba ni vita ambayo inaweza ikachukua muda mrefu kutokana na kwamba hawapigani na kundi la waasi ambao limeibuka tu kutoka sehemu, bali wanapambana serikali na iliyokuwa sehemu ya serikali. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia hili katika sura ya kitaalamu zaidi, kuona kwamba mzozo huu hauwezi kuisha leo. Kinachotakiwa sasa ni kuleta suluhu ya kudumu wa kukutanisha pande hizi. Kwa hiyo nafikiri wataalamu kwa maana wanahitajika kukaa pamoja ama nchi za Africa Mashariki kwa maana ya nchi za IGAD ziweze kuona kwamba namna gani wanaweza kusuluhisha mzozo huu.
Sasa tutarejea kujadili kwa undani zaidi. Kenneth, wacha nirudishe kijiti hichi kwako.
Asante. Unatazama jarida la wikendi, tunaangazia mwaka mmoja wa vita nchini Sudan, hali tete ambayo Abasa anasema serikali ni kama inapigana na serikali yenyewe ndani ya serikali. Wageni wetu ni Abbas Mwalimu, mtaalamu wa diplomasia akiwa Dar es Salaam, Kennedy Olela akiwa Nairobi. Watangazaji wako ni Vona Kamuntu, Jamila Muhammad na mimi Kenneth Bwire. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi, tunarejea.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you The whole picture.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Hili ni jarida la wikendi. Tunajadili vita vya Sudan ambapo wanajeshi wa serikali wanapambana na kikosi cha kijeshi kilichoundwa na serikali, vita ambavyo vimechukua mwaka mzima. Wageni wetu ni Abbas Mwalimu, mtaalamu wa diplomasia akiwa Dar es Salaam, Tanzania, Kennedy Olela akiwa Nairobi, Kenya. Watangazaji wako ni Ivona Kamuntu, Jamila Mohamed na mimi Kenneth Bwire. Jamila ana maelezo mafupi.
Asante sana Kenneth. Mtazamaji, mnamo mwaka 2019 wananchi wa Sudan waliongoza harakati za kuondoa mamlakani serikali ya Rais Omar Hassan al-Bashir. Utawala wake wa miaka 30 ukikamilika, wakazi wakiwa na matumaini ya amani na utulivu. Hata hivyo, amani ya muda ilitibuka mnamo mwaka 2021 pale viongozi wawili wa kijeshi Abdel Fattah al-Burhan wa jeshi la SAF na Mohamed Hamdan Hemeti Dagalo wa RSF walipopindua serikali iliyokuwa mamlakani. Awali makundi hayo mawili yalikubaliana kugawana mamlaka, ila mambo yaliharibika kufuatia jaribio la mataifa ya kigeni la kujumuisha RSF kwenye jeshi la taifa hilo. Na kufikia Aprili tarehe 15 mwaka jana, yani mwaka 2023, mapigano yalizuka nchini humo baada ya pande hizo mbili kukabiliana jijini Khartoum. Mwaka mmoja baadaye, zaidi ya watu 16,000 wamefariki huku wengine zaidi ya milioni 8 wakilazimika kuhama makwao. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa, watu wanaotoroka nchini hiyo wanaondoka kila siku, huku uhaba mkubwa wa chakula na njaa ukiwahangaisha mamilioni ya watu. Juhudi za kidiplomasia za kutafuta suluhu hazijafua dafu kufikia sasa, ila tunaarifiwa kuwa hata kabla ya kuzuka kwa mapigano hayo katika taifa hilo la Sudan, taifa hilo tayari ilikuwa inakumbwa na changamoto nyingine ya mapigano na wakimbizi kufuatia kuzuka kwa machafuko ya Darfur mnamo mwaka 2003. Zaidi ya wakimbizi milioni 1 walitafuta hifadhi nchini humo. Haya yote ni kabla ya mapigano yaliyozuka mwaka mmoja uliopita. Wengi wao walitoka Sudan Kusini na Ethiopia Kaskazini. Na sasa tangu kuzuka kwa mapigano haya mapya ya Aprili mwaka jana, hali imeendelea kuwa mbaya zaidi katika taifa hilo. Tunaarifiwa kuwa nusu ya raia wa taifa hilo, yani watu milioni 25, wanahitaji msaada wa dharura. Hakuna chakula cha kutosha nchini humo, hakuna dawa, hakuna maji, hakuna chochote. Zaidi ya watu milioni 5 wako katika hatari zaidi. Mbali na haya, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri hali ya anga nchini humo, taifa hilo likishuhudia mafuriko na pia kiangazi. Hali hii inaathiri uzalishaji wa chakula, jambo ambalo limesababisha mifugo kufariki, hakuna chakula cha kutosha na wananchi wanakosa mahitaji muhimu. Hali ya njaa ikikithiri na kukionekana kama hakuna suluhu inayokuja.
Na miongoni mwa zaidi ya watu milioni 8 waliopoteza makao, zaidi ya milioni 2 wamelazimika kutorokea mataifa mengine. Wengi wao wameelekea Chad, wengine wakielekea kule Misri, wengine wakilazimika kuelekea Ethiopia na wengine wakielekea katika Jamhuri ya Africa ya Kati. Na huku suluhu ikionekana kutopatikana, watu watalazimika kutoroka na kuwa wakimbizi katika mataifa ambayo yako tayari kuwapokea watu hawa ambao kwa sasa wanaendelea kuhangaika. Hiyo ndio taswira ya Sudan kwa sasa, mwaka mmoja baada ya mapigano kuanza. Hebu tuwasikize baadhi ya wananchi kule Tanzania wanasema nini kuhusu swala hili zima la mapigano ya Sudan.
Hoja nyingi ukiziangalia za migogoro na vita kali za Sudani sio za maslahi ya wananchi, na ndio maana tunashuhudia vifo vingi sana. Wameonekana viongozi wengi sana wa Sudani wanapotaka madaraka hawajali kabisa utu na uhai wa wananchi wao. Laiti kama ingekuwa wanapigania uhuru au haki za wananchi wao, tusingekuwa tunashuhudia vifo vingi au mauaji ya kikatili kama ambavyo yanaendelea.
Sudan kama nchi haiwezi kuendelea na hiyo mgogoro, itabidi watengeneze serikali ya mpito ili waweze kuelewana, ili waweze kutengeneza nchi ambayo raia wanapata fursa ya kwenda kazi na pia watoto wanapata fursa ya kwenda shuleni.
Athari zake zinasikika mpaka hapa pwani, mpaka hapa Kenya, hususan ukisikia mambo ya uchukuzi wa mizigo hapa poti na barabara zetu na biashara nyingi ambazo tunafanya pamoja na Sudan.
Shida za Sudan zinaanzia kwa ndani, lakini pia zinachangiwa na migogoro ya kutoka nje. Kama hivi sasa inasemekana kwamba kuna mataifa ya Europe, ya Middle East ama Mashariki ya Kati ambayo kwamba yanachangia hizi vita.
Naam, ni baadhi ya maoni ya Watanzania pamoja na Wakenya kuhusiana na hali ambayo inaendelea kule Sudan. Nije kwako moja kwa moja Bwana Kennedy pale Citizen TV Kenya. Kwa kuwa tayari mmekutana na makundi ambayo mnayasaidia ya watu Sudan, wao wenyewe mnavyozungumza nao wanasema kipi kinaweza kufanyika kwa wakati huu?
Saa hizi hakuna suluhisho. Vita inazidi kuendelea, watu wanazidi kuteseka zaidi na suluhisho haionekani. So ni kama itabidi shirika la mataifa waingilie kati, waone venye watasaidia, kwa sababu watu wanazidi kuumia zaidi. Ukiangalia haswa haswa sisi ambao tunaleta msaada wa kimatibabu, kuna utapiamlo, kuna surua, kuna cholera, magonjwa mbalimbali ambapo kama serikali ingekuwa inafanya kazi ingezuiliwa. So hali inazidi kuwa ngumu zaidi. MSF tunajaribu kufanya kazi kwenye hospitali kama 30 hivi, 10 states in Sudan, na states zingine bado hazina msaada ya yoyote, na kuna wakimbizi wa ndani kwa ndani na wale wa nje. So kila mahali kwenye kambi ya wakimbizi ndani ndani kama sana sana Zamzam, tunaona kwamba utapiamlo imekuwa zaidi zaidi, na watoto na mama ambao ni wajawazito ambao wananyonyesha wanaumia zaidi, asilimia kama 30, ile 30% GAM, yeah, Global Acute Malnutrition. So tunavyoongea hivi kwenye hizo camp kama hiyo ya North Darfur Zamzam, kulingana na utafiti na utafiti wetu na kazi ile tunafanya pale, ni kama watoto wawili wanakufa baada ya kila masaa 12, labda hata less zaidi, kwa sababu kuna utapiamlo wa hali ya juu inapita ile threshold ya kawaida kwenye mambo ya malnutrition.
Kabla sijamruhusu Kenneth ulize pengine swali letu la mwisho hii leo, Kennedy, ulisema hapo awali kwamba ulimwengu umesahau Sudan kwa sababu ya mwingine yanayoendelea duniani. Je, kama ulimwengu utageuka na kuisaidia Sudan na kuipa attention ambayo inahitaji, unatarajia ulimwengu ufanye nini?
Haswa kitu ambacho ni muhimu zaidi ni kuleta msaada ya kibinadamu, kwa sababu watu wanazidi kuathiriwa zaidi, watu wanazidi kupitia magumu, hakuna hata chakula vile unavyosema, watu hawajawahi kulima.
Naam.
So hii ndio msimu wa kuvuna na hakuna mtu aliwahi kulima. So utapiamlo, chakula hakuna, maji ya kutosha, madawa hakuna kwa mahospitali, madaktari na wafanyakazi wa hospitali wengi wao wameathiriwa, wametoroka nchi, wameenda kwa nchi hizo za zingine kwa sababu ya vita. Ile insecurity ni kubwa sana. So Umoja wa Mataifa, mataifa mengine wakiingilia, at least kutakuwa na msaada wa kutoa na kusaidia watu ambao wanazidi kuathiriwa.
Kwa Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron, wafadhili wa vita vya Sudan wanajulikana na miongoni mwao ni mashirika, makampuni kubwa zikiwemo benki ya Al Khalij, kampuni ya madini ya Red Rock Mining, kampuni ya Al Fikir ambazo tayari Uingereza imeziwekea vikwazo. Lakini pia zipo nchi ambazo pia zimetajwa na vyanzo vingine vya habari kama Misri na Umoja wa Falme za Kiarabu. Vikwazo vinapotolewa vinatosha au linakuwa tena kero la kuchochea hasira ya mapigano kuongezeka?
Tafiti nyingi zimeonyesha kwamba vikwazo vimekuwa havina athari kubwa. Mara nyingi inategemea vikwazo vimelenga eneo gani, kwa maana kuna vikwazo vya aina nyingi. Kuna vikwazo ambavyo vinaweza vikatolewa kwa mtu, lakini kuna vikwazo vinaweza vikatolewa kwa nchi nzima. Sasa inategemea aina ya vikwazo ndio inaweza kuonyesha athari, lakini kimsingi zipo hatua ambazo zinaweza zinapaswa kuchukuliwa. Nadhani hii hatua ya vikwazo bado inaweza ikawa ni njia ambayo ikatumika, lakini vinawezekana vikaongezwa vikwazo zaidi, kwa maana ule mbinyo wa vikwazo ukaongezwa. Lakini pia kuna haja ya kuhakikisha kwamba wanachukua hatua zaidi, ikiwemo za kwa mfano Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kukaa na kuona hatua stahiki zaidi, ikiwezekana za kupeleka vikosi vya kusaidia utatuzi wa mzozo huu. Hili linawezekana hasa kwa sababu vikwazo hivi, kwa maana pande hizi zikiwa zimewekewa vikwazo, kama tulivyoona kuna wakati fulani kuna baadhi ya nchi za Africa ziliwekewa vikwazo na hatimaye kuamua kukaa kwenye meza ya majadiliano. Kwa kama vikwazo vikiongezwa mbinyo, itawalazimisha hawa pande mbili waweze kukaa chini, hasa kwa kuzingatia vikwazo hivi visielekezwe tu kwenye pande hizi mbili kwa maana zinazokinzana, bali hata wale ambao wanawasupport ama wanatoa misaada.
Mwisho wa jarida. Asante mchambuzi wa diplomasia Abbas Mwalimu ukiwa Tanzania. Asante Kennedy Olela kutoka MSF, shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka ukiwa Kenya.
Asante sana.
Watangazaji wako wamekuwa Ivona Kamuntu wa Azam TV Dar es Salaam Tanzania, Jamila Mohamed akiwa Citizen TV Nairobi Kenya. Asante mtazamaji kwa muda wako. Kutoka Washington DC VOA, mimi ni Kenneth Bwire.
You're watching VOA's Red Carpet. My name is Jackson Vunganyi. Thank you so much for joining us each week right here on Red Carpet. We bring you the latest in.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.